Galaxy wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho wakicheza na Simba hapa uwanja wa Taifa. Na mkiangalia vizuri hao ndo wachezaji wao wamefika hapa kwa ajili ya mazoezi na wakiweka miili yao sawa. Na ukiangalia kumbukumbu vizuri inaonyesha kwamba Simba wamewahi kutolewa kwenye haya ya mashindano, lakini ikiwa ni mashindano ya awali kabla ya kwenye makundi, lakini leo wamekuja tofauti. Tunaweza tukaona labda utofauti utakuwaje ni pale ambapo watakuja kukutana kesho, lakini wanakuja na kumbukumbu ya kuweza kupata matokeo mazuri hapa uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wanakuja tena kwa mara ya pili, tunaweza tukaona je, watakuja kwa ule ule ambao walikuja nao au watakuwa na utofauti kidogo wa msimu huu, lakini majibu yote tutapata kesho. Baada ya hapo awali Simba kufanya mazoezi mepesi na kuondoka, na hapa sasa JWANENG Galaxy nao wamefika hapa muda huu, lakini pia na sisi tumekuja kujionea si wenyewe hapa wakifanya mazoezi, wanafanya mazoezi ya kujiweka miili sawa. Basi kama unavyoona kuna wachezaji baadhi, kuna baadhi ya makocha wapo hapa wakiweka miili yao sawa. Hayo yote ni maandalizi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Naam, unaweza ukajionea vizuri kabisa hapa wakifanya mazoezi, na mchezo huu utakuwa kesho hapa, utapigwa saa 1 kamili hapa uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Naam, unaweza ukajionea vizuri kabisa wakifanya mazoezi. Ndio wamefika hapa na mazoezi yao yameanza hapa saa 1 kamili, kwa sababu mazoezi yenyewe na mpira watacheza kesho ni saa 1 kamili wakicheza na Simba Sports Club. Lakini mchezo huo ndo tunaweza tukasema kwamba ni kama mtihani, kwamba kesho wakipata matokeo, hata wao wakipata matokeo hata ya ushindi, kama wakiweza kuifunga Simba na mchezo wao kwenye kundi lao, bado wote wana uwezo wa kupita, tofauti na ASEC Mimosas. Maana Wydad ana uwezo wa kupita kama kesho naye ataweza kushinda na Simba akapoteza mchezo, lakini pia ana uwezo wa kupita JWANENG Galaxy kama ata uwezo wa kupata matokeo kesho atakuwa nao na Wydad Casablanca akaweza kupoteza. Inawezekana Simba na Wydad Casablanca wakaweza kupoteza. Naam, waangalie vizuri, hao ni wachezaji wa JWANENG Galaxy wakiendelea kufanya mazoezi hapa, wanafanya mazoezi hapa uwanja wa Taifa. Waangalie vizuri, ukiwatazama vizuri, tumefika hapa kwa ajili ya kujionea si wenyewe kabisa. Wanafanya mazoezi vizuri kabisa. Hao ni baadhi ya wachezaji wakifanya mazoezi hapa uwanja wa Taifa. Naam. Na huyo ambaye yupo katikati ambaye unamuona ni bonge kidogo hivi, ndo kocha wao, ndo kocha wa JWANENG Galaxy. Naam, wakifanya mazoezi hapa uwanja wa Benjamin hapa Taifa Mkapa hapa. Naam, unaweza ukajionea vizuri kabisa. Ndio, unaweza kaangalia hapo vizuri kabisa. Na kule mwisho kabisa unaweza kaona ni wale ni magolikipa wakiwa wanafanya mazoezi nao. Hapa ukiangalia kwa makini wote wanafanya mazoezi, na mechi hizo zote zitapigwa kesho, na muda utakuwa ni mmoja ambao ni saa 1 kamili usiku. Naam. Kwa hiyo matokeo yote tutaweza kuyapata hiyo kesho, tunaweza kuyapata hiyo kesho, lakini ukiangalia kwa makini wachezaji wanafanya kabisa, wanafanya mazoezi. Kila timu iko tayari, inaonekana ya utimamu wa mwili, wako vizuri kabisa, ni wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, wako vizuri kabisa. Ukiangalia hapo unaona vizuri, hao ni wachezaji na wake. Ukiangalia uwanja wa Benjamin Mkapa, mandhari nzuri kabisa, na unaweza kaangalia pia wachezaji wakiwa ni vizuri, ni vizuri hapo, unaweza kaangalia vizuri kabisa. Na kama tulivyosema kwamba mchezo huu ni mchezo ambao Simba wana huku wao wakiangalia kwanza wao, na ndipo watakuangalia matokeo ya Wydad Casablanca, kwa sababu Wydad naye kesho anacheza, lakini pia Simba naye kesho anacheza. Kwa hiyo hayo yatakuja kuangaliwa baada ya matokeo ya jumla, kama Simba ataweza kumfunga, naam, kama Simba ataweza kupata pointi 3 you know.
Mimi ni